Na mtazamaji, tukiendelea kutafakari hayo, Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza wakuu wengine serikalini kwenye ziara ya siku 5 katika eneo la Kati, ambapo anatarajiwa kuzindua na kufungua miradi kadhaa ya maendeleo. Kwenye ziara yake, rais anatarajiwa pia kufanya mkutano na viongozi wa kisiasa wa eneo hilo la kati ya nchi katika ikulu ndogo ya Sagana. Clement Masombo anaarifu.
Kwa kile kinachotazamwa kama njia moja ya kuhakikishia wakazi wa eneo la kati ya nchi kuwa wana nafasi yao serikalini, Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo hilo ambalo lilikuwa ngome yake ya siasa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Rais anatarajiwa kuzuru kaunti ya Nyeri kwa ziara ya siku 5 kuanzia Jumamosi. Akihutubia wanahabari katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, msemaji wa ikulu Hussein Mohamed amesema kuwa ziara ya rais ni ya kuzindua na kufungua miradi ya maendeleo katika eneo la kati.
During his tour, President Ruto will launch various projects aimed at improving the quality of the lives of the people in line with the government's bottom-up economic transformation agenda.
Siku ya Jumamosi, rais ataanza na kuzindua ujenzi wa barabara na miradi ya maji katika kaunti za Kiambu, Kirinyaga na Nyeri. Siku ya Jumapili atahudhuria hafla ya ibada ya maombi ya pamoja katika ikulu ndogo ya Sagana kabla ya kuendelea na ratiba yake siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
The development tour begins tomorrow on Saturday, 5th August 2023. The president will kick off the tour in Githurai, Kiambu County, where he'll commission the Githurai Water Supply Project. The project will supply about 35,000 cubic meters of water per day.
Baadhi ya miradi atakayozindua ni pamoja na kufungua kituo kipya cha kuegesha magari mjini Nyeri kilichogharimu takriban shilingi milioni 629 na kufungua hospitali ya Narumoru iliyo eneo bunge la Kieni.
One of the projects that we anticipate he'll open is in my docket, and it's called the Asian Quarters Termini. And this is a project that was done by under the Kenya Urban Support Program, and it has beneficiaries. More than 10,000 people are going to benefit from that installation.
Wakazi wa eneo la kati na viongozi pia wana matarajio makubwa kutokana na ziara ya Rais Ruto.
Then we also look for Maziwa Fund. Coffee farmers have Shelly Fund. For dairy farmers, like some of us, we are expecting you to also launch Maziwa Fund, Milk Fund, to caution the farmers. And that Maziwa Fund or Milk Fund will be able to help us, your government and even us farmers to have the guaranteed minimum return.
We are looking at the issue of road connectivity in this county. So we are looking at how this is going to be done. And we are very keen as a leadership of this county to ensure that the roads, the major roads that need to be done are actually done.
Hii itakuwa ziara ya kwanza ya maendeleo ya Rais William Ruto kaunti ya Nyeri. Awali, Rais Ruto alizuru Nyeri Oktoba mwaka uliopita kuhudhuria hafla ya mazishi ya Jack Reriani, kakake naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Clement Masombo, KTN News.